Safari ya Yanga Sauzi yaiva. E bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kusafiri kuelekea kwa Madiba nchini Afrika Kusini tayari kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants. Na sasa tayari taarifa zimeshatoka ni kwamba mara baada ya Yanga kukamilisha mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji hapo kesho katika uwanja wa Chamazi Complex majira ya saa 10, Yanga tayari wataanza maandalizi ya safari yao ya kuelekea nchini Afrika Kusini kwa Madiba tayari kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants. Yanga wanaingia katika mchezo huo au wanaingia katika safari hiyo wakitarajia kucheza katika uwanja katika mchezo unaotarajiwa kufanyika Mei 17 nchini Afrika ya Kusini, ambapo klabu ya Yanga inatarajiwa kuingia katika mchezo huo wakiingia katika safari hiyo wakiwa na uwiano wa mabao 2-0, kwa maana wakiwazidi Marumo Gallants kwa mabao 2-0 walioyapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa Mei 10 jijini Dar es Salaam. Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa na mtaji wa mabao hayo 2-0, wakiwa katika harakati za kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa jinsi ambavyo Marumo Gallants walicheza dhidi ya Yanga katika mchezo uliopita, walionyesha upinzani mkubwa, jambo ambalo hata mashabiki wa Yanga wanatambua kwamba wanaenda kukumbana na upinzani mkubwa kwelikweli nchini Afrika Kusini kulingana na ubora wa Marumo Gallants. Yanga wataingia katika mchezo huo wakiwa na wachezaji wao nyota wengi kama kina Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki, Jesus Moloko, Khalid Aucho, Bangala, Baka, Jobu, Kibwana Shomari pamoja na Juma Shabani ambao wamerejea tayari kwa ajili ya kuwakabili Marumo Gallants. Marumo Gallants ukiwatizama wanatumia uwanja ambao unachukua mashabiki 40,000 na tayari mambo kama yatakuwa ndivyo sivyo, basi taarifa zikufikie ni kwamba kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kusafiri mapema kabisa Jumapili kwa ajili ya kuelekea nchini Afrika Kusini. Yanga wanacheza na Dodoma Jiji, wakishamaliza kucheza na Dodoma Jiji wanaanza mipango ya safari ya kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kulitetea taifa, kuhakikisha kwamba wanatinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho na kuweka rekodi ya kuweza kuwa timu ya kwanza ndani ya miaka 20 kuweza kufuzu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama Yanga watafuzu fainali, basi wanaweza kufanikiwa na mambo mengi makubwa. Kwanza ni pesa ambayo wataipata, itakuwa ni pesa nyingi kweli kweli, kwa maana watapata zaidi ya bilioni 2 kutoka CAF. Lakini ukiachana hivyo watapata faida kubwa zaidi ya kuweza kama watafika fainali, basi wachezaji wengi watatamani kuja kuichezea klabu ya Yanga wakiamini kwamba ni timu ambayo inapata mafanikio makubwa katika michuano ya kimataifa. Lakini pia wakifika fainali watapanda viwango vingi kweli kweli vya soka Afrika, na tunaweza kuwashuhudia Yanga wakifika ndani ya top 10 kama ambavyo ilivyo klabu ya Simba ambayo kwa sasa inashika nafasi ya 9 katika timu katika viwango vya ubora Afrika, jambo ambalo litawafanya pia Yanga kupata nafasi ya kuweza kushiriki Super Cup kwa msimu unaofuata kama watafika katika hatua ya fainali, kwa kuwa watawashawishi CAF kuweza kuwapa nafasi hiyo kulingana na upinzani mkubwa ambao wameonyesha msimu huu katika michuano ya kimataifa. Yanga pia watapata ile tunasema viongozi watapata nguvu, benchi la ufundi watapata nguvu kwa ajili ya kuisapoti Yanga kuhakikisha kwamba kwa msimu unaokuja wanafanya vyema katika michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa, tena sio kombe la shirikisho ambalo wanaamini kama watafika fainali msimu huu basi kwao hawatakuwa wanadaiwa, watatakiwa kuhakikisha kwamba katika ligi ya mabingwa pia wanafanya vyema. Kila laheri Yanga, kila laheri wananchi katika mchezo wenu huko nchini Afrika Kusini.